Polisi ambao walirejea humu nchini kutoka taifa la Haiti ambako walihudumu kwa miezi 18 leo walipewa heshima ya kipekee katika sherehe za kitaifa za sikukuu ya Jamhuri katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba maafisa hao walitunukiwa kwa mafanikio yao katika operesheni ya Haiti ambayo iliwezesha miundombinu muhimu nchini humo kurejeshwa kutoka kwa magenge.
Ni mashujaa waliorejea nchini kutoka Haiti. Mashujaa hao wakifunga burudani ya gwaride ya heshima kama ilivyo ada, huku wakiwa wamevaa mavazi yao ya kikazi na kubeba bunduki zao. Maafisa hawa ambao walirejea nchini kutoka Haiti ambako walihudumu kwa miezi 18 wakipokea heshima ya kipekee katika sherehe za kitaifa za sikukuu ya Jamhuri katika uga wa Nyayo jijini Nairobi. Maafisa watatu Kennedy Nzuve, Constable Samuel Tompoi na Benedict Kabiru waliofariki katika operesheni ya kukabiliana na magenge ya Haiti pia walikumbukwa kama mashujaa. Rais Ruto naye akitumia nafasi hiyo kuwapongeza maafisa hawa na kuwataja kama mashujaa walioimarisha taswira ya Kenya kimataifa kwa kuyazima magenge ya Haiti.
Nataka niwapongeze askari wetu ambao walikwenda kule Haiti na mumewaona hapa, tuwapigie makofi jameni. Wamerudi nyumbani na heshima kubwa sana kwa taifa letu la Kenya. And I want to thank them profoundly for their courage, professionalism, and selfless love service to our nation and to the world, and for flying our flag high with honor and dignity.
Rais wa taifa la Ghana naye akiipongeza Kenya kwa kuwatuma maafisa wake nchini Haiti katika juhudi za kuimarisha usalama wa nchi hiyo na kuyazima magenge yaliyotawala Haiti.
I wish to express the sincerest appreciation of the people of Ghana to the people of Kenya for your timely intervention in Haiti to bring relief to the long-suffering people of Haiti. Ghana also, in the spirit of Pan-African solidarity, is sending troops from our 48 Engineers Regiment to help Jamaica in its rebuilding efforts after the devastating Hurricane Melissa.
Maafisa hao ambao walirejea nchini kutoka Haiti Jumanne usiku walikuwa kundi la kwanza kabisa kutumwa katika taifa hilo la Karibia chini ya kikosi cha kimataifa cha usaidizi wa usalama nchini Haiti. Mnamo Jumatatu, Kenya ilituma kikosi kipya cha maafisa wa polisi 230 nchini Haiti ili kuchukua nafasi ya vikosi vilivyomaliza misheni yao nchini humo na kurejea nchini mnamo Jumanne usiku. Kenya iliyopewa jukumu la kuongoza operesheni ya awali ndiyo mchangiaji mkubwa zaidi, ingawa Jamaica, Bahamas, Belize, Guatemala na El Salvador pia zimepeleka maafisa nchini humo. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.